Suala la serikali ya ugatuzi liliibua ubishi baina ya vyama vikuu vya kisiasa hususan kwenye kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2007. Mfumo huo uitwao devolution kwa kimombo na ambao sasa umejumuishwa kwenye katiba kielelezo unamaanisha kwamba Kenya itagawanywa kimaeneo na huduma kuu za serikali kupatikana katika maeneo hayo bila kusafiri hadi jijini Nairobi.
ODM! ODM!
Pendekezo hili lilitafsiriwa na wengine kumaanisha mfumo wa majimbo na hivyo basi propaganda kuenezwa kuwa ni mfumo utakaowagawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila. Ikifahamika viongozi walikuwa wametofautiana kuhusu hoja hii hata kabla ya kielelezo hiki kutolewa. Uwezekano wao wa kukubaliana sasa haujulikani.
Raila Amolo Odinga! ODM! ODM!
Katiba hiyo kadhalika inasema kwamba Wakenya wataruhusiwa kumrudisha nyumbani mbunge wao endapo hawaridhiki na utendakazi wa mbunge huyo. Kipengee hiki bila shaka kimekuwa kikipingwa vikali na wanasiasa na hata sasa hivi si ajabu kuwa hawatakifurahia. Ardhi kwa upande mwingine ni jambo ambalo limezua hata vita baina ya makundi. Ndiposa ajenda nambari 4 ya mazungumzo ya amani yaliyoongozwa na Kofi Annan ilichukua suala la ardhi kuwa mojawapo ya mambo yanayohitaji marekebisho ya haraka. Sura ya 7 ya katiba kielelezo inapendekeza kuwa umiliki wa ardhi uwe kwa kuzingatia usawa, na miongoni mwa mapendekezo ni kwamba ardhi zinazomilikiwa bila kutumika zitozwe ushuru na serikali.
Peter Mwaura,
Ubishi mwingine ulihusu mahakama ya Waislamu kadhi. Wengi hususan Wakristo waliteta kwamba hakuna haja ya kuwa na mahakama spesheli kwa kikundi kimoja cha kidini, ilhali kuna mahakama za jumla zinazoweza kushughulikia kesi zote kisheria.
on behalf of people with disability, and Peter Mwaura will be given a braille version of the draft on behalf of people with visual impairment.
Uwakilishi wa vikundi maalum katika jamii umekuwa ukionekana kama jambo ambalo halijashughulikiwa kikamilifu. Jamii ndogo za humu nchini zimekuwa zikilalamika kuwa hazijawakilishwa ipasavyo serikalini na nyanja nyinginezo za uongozi.
All those
Katiba ya kielelezo hata hivyo imeweka bayana kwenye sura ya 6 kuhusu mswada wa haki za kibinadamu kwamba vikundi vyote vitapata haki bila kubaguliwa. Katiba mpya, maisha mapya na uongozi mpya ndiyo matumaini ya Wakenya, huku tukitumai kuwa maafikiano yatapatikana kusudi tusonge mbele.